CCM hawataki mabadiliko kwa sababu wamekaa kwenye kiti cha starehe. Haya mabadiliko ambayo kina Mbowe na Chadema tunayapigania ni kwa sababu tunaona wenzetu wamejisahau. Kwa hiyo tunataka mabadiliko, turudishe neema kwenu wananchi, tusaidiane katika kazi hiyo. Kipokeeni na kilindeni sana chama hiki. Hiki chama bila Chadema mtaonewa. Askari wetu, kipendeni Chadema. Hata kama mkuchukua kadi hadharani, iwe moyoni mwako. Magufuli alisema ataua vyama vya upinzani ikiwemo Chadema. Kaambia Mheshimiwa Magufuli, hujajua tu Chadema iko kwenye mioyo na akili ya Tanzania, wala sio bendera. Manake wakati huo ukiweka bendera ya Chadema inang'olewa. Uongo? Tukawaambia Chadema iko kwenye mioyo na roho na akili za Watanzania. Tumeanza mikutano ya hadhara, ndio wanaona tofauti ya CCM na Chadema. Waiteni CCM kesho wafanye mkutano hapa. Ukipita barabarani utafikiri kuna kikao cha ukoo kimekaa. Uongo kweli? Wakitaka kufanya mkutano lazima wasome watu kwa mafuso, wasome watu kutoka mkoa mzima. Uongo? Asanteni sana. Sasa naomba nimalize kwa kuomba sana wananchi, ndugu zangu wa Njombe, jengeni chama hiki, ndio sauti yenu. Kilindeni chama hiki. Tunahitaji wagombea wazuri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuwe na wagombea walio waaminifu, wenye hofu ya Mungu. Tunataka wabunge na madiwani waandaliwe mapema. Tunataka chama hiki kikatoe somo kwa Chama cha Mapinduzi kupitia sanduku la kura. Wala msiogope. Katika mazungumzo tunayofanya na serikali na Chama cha Mapinduzi, kimsingi tumekubaliana nchi hii lazima ipate tume huru ya uchaguzi. Sasa kama wanafikiri tunatania, hatutanii. Lakini CCM wangetamani wabaki na mfumo uliokuwepo leo, kwa sababu mfumo huu unalinda uovu wao. Ndugu zangu wa Njombe, mwizi wa kuku tunamuita nani? Mwizi wa kuku tunamuita nani? Mwizi wa fedha tunamuita nani? Mwizi wa mayai tunamuita nani? Mwizi wa kura tunamuita nani? Sasa CCM ameiba kura, tumuite nani? Tumuite nani? Wale ni wezi kama vibaka wengine. Wanajua kwamba wabunge wao ni wa michongo, wanajua madiwani wao ni wa michongo, na hao ndio tumewakabidhi hazina ya nchi yetu. Hiyo hazina itakuwa salama kweli? Mtu mwizi, alafu kesho mtoto wa shule anaiba mtihani, wanashangaa mitihani imeibiwa. Kwani wewe uliingia kwenye uongozi wako si kwa mwizi vile vile? Sasa njia ya kumaliza wizi huu ni kuwaondoa kupitia sanduku la kura. Naomba mkunje ngumi zenu ndugu zangu wa Njombe, niweze kuaga, kwa sababu naona imebaki dakika chache tu, muda wa mikutano uwe umeisha. Kunja ngumi, kunja, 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 kunja. Peoples! Hapana, hiyo haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Kunja bwana. Peoples! Peoples! Asanteni sana ndugu zangu wa Njombe, Mungu awabariki. Tutaonana tena mbele ya safari. Nendeni kakijengeni chama chenu, kipendeze, kikue, kikamate dola.